Ni moja kati ya lango kuu la mafanikio la maisha ya mtu. Ngapi mnajua? Nilipokuwa namuomba Roho Mtakatifu, nikamwambia Roho Mtakatifu, unasema na mimi niwaambia watu vyanzo vya vita vyao ni madhabahu. Ina maana ni mizimu. Ina maana akaniambia sikiliza, kile ulichokuwa wamekifanya wahenga kule porini kinaishi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivi hata ukitafuta mahali ulitolewa sadaka hujui. Wangapi mnajua wengi wetu hapa zaidi ya nusu tulioko hapa vitovu vyetu vyote vimewekwa kwa mashetani. Wangapi mnakubali? Wangapi mnajua zaidi ya nusu ya washirika tulioko hapa sasa hivi tulipozaliwa hiki kitovu kilipewa kwa bibi na kikanenewa maneno. Wangapi mnakubali?
Amen.
Ni watoto wako tu ule wazaa juzi ndio wako salama. Na mimi ndio maana nawaambiaga watoto wenu nyie wakizaliwa, leteni vitovu vyenu na wekeni kwenye drawer langu la ofisi. Vinakaa pale naviombea. Nikiona vimetosheka naenda kuvifukia mwenyewe. Namwambia shetani, na usiguse hiki kitovu kwa jina la Yesu. Ukigusa hiki kitovu cha fulani, mimi na wewe. Na watu wengi sana wamama wanajua vitovu vyenu vya watoto wenu mlivificha vikapotea. Wangapi vitovu vilipotea? Vinaibiwaga na majini. Wangapi vilipotea? Nikisema vinaibiwa sasa naanza kuogopa. Vinaibiwa. Hebu anza kukomboa utashangaa. Ukianza kusema nakomboa kitovu changu utashangaa kinavuka. Wangapi mlianza kuombea kitovu ukasikia kinavuka? Maumivu kabisa. Ndio. Sasa kwa hiyo tukizungumza hivi vitu watu wanasema sasa hivi vitu vinakaaje? No, katika ulimwengu wa roho kuna watu huwezi kutoa sadaka kabisa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, wangapi mnasema Bishop Mmbando, Pastor Mmbando ni mtoaji? Wangapi mnakubaliana mimi pastor ni mtoaji?
Amen.
Kama kuna kitu kimewahi kuwa kigumu kwenye maisha yangu mimi Elibariki ni kutoa. Nilikuwa mchoyo kuliko shetani mwenyewe. Kuliko nikupe kitu. Kuliko nikupe kitu, unakuja kwetu, umekaa pale, tumekula ugali, tunamaliza, tunakula tunamaliza, alafu nachukua ile mboga ambayo nakupa wewe naenda kuongeza maji. Yaani mimi ile rosti na wewe ule rosti. Si umekuja geto? Sinajifanya kwenda kupakua na mimi uzuri kila geto nilikuwa nakaa niko napika. Kwa nachukua ile rosti kuliko ule hiyo rosti mimi naongeza maji. Naongeza maji, naongeza na chumvi, napakua hapo kidogo ili nyingine ibaki. Yaani tusipate hasara. Maana si kila ile rosti inaisha, hiyo tunakula nini? Na iongeza maji hiyo mara mbili na igawa mara mbili nakuletea. Alafu mwenzako sasa mbona umeongeza tena maji? Wewe unakuaga vipi sasa? Hapana, nilikosea. Kumbe hamna, ni roho ya uchoyo. Mwingine kuliko akupe nguo yake ikiwa mpya anaichana. Anaichana kidogo.
Amen.
Wangapi kitu kikitoka kwenye maisha yako kinauma na moyo wako? Hii ni nyie wote. Nani ambaye moyo wake haujashikana na vitu alivyonavyo? Madhabahu ya uchoyo. Madhabahu za uchoyo zinajificha kwenye ulimwengu wa roho kukuzuia usifanye chochote cha maana kwa Mungu. Yaani wewe kanisani ni wa kusaidiwa tu. Alafu ikitokea hujasaidiwa unalalamika. Ukifiwa na babu yako mzaa bibi, alafu watu hawajaja kusalimia vizuri, unanungunika tu mwaka mzima unazira. Lakini wewe jiulize, wangapi walifiwa ulienda kufanya nini kwao? Ulifiwa ndio, na nani? Ni baba, babu, bibi, ni mama alikufa, ni sawa. Ulipokuwa unafiwa, mchungaji hakuwepo, mama mchungaji hakuwepo, katibu hakuwepo, lakini wazee wawili watatu wa kanisa walikuja kwako kukusalimia, tosheka. Lakini utazila, lakini wenzako wakifiwa wewe uendi. Na wala utoe rambirambi. Yaani kuna watu ambao wanataka watendewe haki. Yaani wao wakikaa kanisani ni lile kanisa liwasaidie. Na hilo kanisa linawasaidia, linatoa wapi pesa? Mentality yao, pesa ni za wazungu, pesa ni za watu, pesa za Mungu ni za bure. Sikiliza hapa, kila unachokiona ni cha watu. Ni wao wazee walitoa sadaka, ni mchango wa Titus, ni nani hapa, ni mzee Chonjo, ni hawa kina Esther ndio walichanga, tukaweka floor hapa, tukanunua na madhabahu. Hakuna hela ya Ulaya. Lakini watu wenye madhabahu za uchoyo kwenye maisha yao, wao kila kitu wanafikiri ni haki wao kutendewa mema, lakini wao sio haki kutenda mema. Ukiona una hilo shindano kwenye moyo wako, una madhabahu.
Amen.
Nasema hivi, una madhabahu.
Amen.
Nasema una madhabahu.
Amen.
Unafeel kutendewa haki, unasikia kusaidiwa kuliko kusaidia.
Amina. Yesu nisamehe,